Ili usipitwe na wa kwanza kupata habari zetu kupitia kwenye chaneli yetu ya News TV, hakikisha kwamba unabonyeza button ya subscribe ambayo inaonekana hapo chini ya video yako, kisha turn on notification kwa kubonyeza kengele inaonekana hapo pembeni ya neno subscribe. Ukifanya hivyo, basi utakuwa wa kwanza kupata habari zote kupitia hapa hapa kwenye chaneli yetu ya News TV.
Star wa Bongo Movies Wema Sepetu almaarufu kama Tanzania Sweetheart amezua mjadala mtandaoni baada ya kuposti picha ambayo imekuwa ikimuonyesha mwanamke anatokwa na damu sehemu za siri huku analia, ikifuatiwa na maneno fulani hivi ambayo yanasema kwamba baby it happened again. Na pale chini ya posti aliyoituma aliandika na kusema kwamba story of my life, swala ambalo limewafanya watu wengi wajiulize kwamba tatizo ni nini basi, wengine wakimpa pole, wengine wakidai kwamba huenda alikuwa na mimba then imetoka, lakini mpaka sasa hakuna anayejua kwamba kuna nini basi ambacho kimetokea au kilichompata Wema Sepetu. Lakini katika upande wa comment, watu kibao wameonekana wakimpa pole na hata marafiki zake pia wa karibu hawakumwacha. Rafiki yake wa karibu sana ambaye pia ni mwigizaji kama yeye na mwangalia Aunty Ezekiel, naye pia alikomenti pale chini na kusema kwamba hawai wala achelewi, hutoa kwa wakati baby, naamini wakati wako upo, usisononeke, tuendelee kumuomba. Na rafiki yake mwingine Amy alikomenti na kusema kwamba naumiaga nikiona mwanamke ambaye anamsema mwenzake vibaya kisa hajapata mtoto. Nilikivaa kiatu cha Wema ndani ya miaka 4, niliona kilivyokuwa kinanibana, ila Mungu ni mwema. Ipo siku na wewe utaitwa mama, muamini yeye aliye juu. Hao wanaosema sijui malipo ya utoaji mimba wanasahau wao sio wasemaji wa mwisho. Yupo msemaji wa mwisho. Namchukia mwanamke anayesema mwanamke mwenzake kuhusu kuwa na mtoto. Rafiki yake mwingine pia Anian naye pia alikomenti na kusema kwamba sorry this has happened, however it is not the story of your life. Words are powerful, it is the past. I pray that your next be the best. God touches your seed and birth your baby to greatness. Blessings sister. I'm praying for your heart, heart. Story ndio hiyo hapo na inazidi kumake headline sana kwenye mitandao ya kijamii. Usisahau kutupia comment yako hapo chini kwenye comment section, kisha subscribe to our channel News TV. Ulikuwa nami Alex Santo, ukipenda waweza kuinda the Clouds Man, na hii hapa ndio News TV.